Shirika la watu wenye ulemavu Njombe mjini. Maoni yangu ni kwamba moja, tunashukuru Tume ya Uchaguzi wa Taifa kwa kulijua kundi hilo la watu wenye ulemavu kushiriki kwenye kongamano hili. Maoni yangu nasema hivi, uchaguzi ujao upande wa uongozi au serikali ngazi ya taifa, watu wenye ulemavu waweke kipaumbele kugombea nafasi hizo, na pili washiriki kwenye uchaguzi, wasijitenge, kwani nasi ni watu kama watu wengine.
Kuhusu miundombinu unazungumziaje?
Miundombinu, tunaomba maeneo yote ya vituo vya uchaguzi waweke miundombinu rafiki, kila mtu mwenye ulemavu aweze kufikia eneo lile na akapiga kura.
Mimi Daudi Mbanga naomba Tume ya Taifa iweze kuboresha mambo kwa ajili ya walemavu, sehemu za kwenda kupigia kura ziwe rafiki. Mbili, naomba wakati wanaleta vile vya kupigia kura watuletee kwa maandishi ya wasioona. Ni kweli nimejisikia vizuri sana na ninaona kwamba tena pengine hata mwaka ujao waweze kuendesha mkutano kama huu.
Maalum. Kwa hivyo na sisi tumo, nadhani imeelezwa pale kwa wasioona, nadhani tuna fursa hasa wakati wa uchaguzi wa kutumia nini zile wanaita hati nundu, sijui kama nukta nundu. Lakini pia tunawahimiza watu wanapokwenda vituoni, yani watu wenye ulemavu wanapokwenda vituoni wapewe vipaumbele, na tunawahimiza wananchi kwamba wakifika pale ili wasipange foleni wale. Mafunzo haya ambayo yameenda sambamba na ule mkutano na wadau yanawaandaa watendaji wetu wa ngazi mbalimbali. Leo tulikuwa na waandikishaji, maafisa waandikishaji na wasaidizi wao ngazi ya jimbo. Alafu wao watatoa mafunzo hayo kwa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata. Alafu na wale wa kata ndio watatoa kwa wale watakao kwenda vituoni, wakiwemo wale waandishi wasaidizi wa vituoni pamoja na BVR kit operators. Mafunzo yale haya yanafanyika siku moja moja. Yale yatakuwa siku moja, na wale watendaji ngazi ya kata yatakuwa siku moja, lakini wale yatakuwa ni ya siku mbili ya wale wa vituoni. Na utaratibu wetu, pamoja na kwamba tumewaandaa hawa kuwafunza wale wa chini, lakini bado wale wataalamu wetu kutoka tume wanakuwemo, wanakuwa wamo, wanashiriki kikamilifu katika mafunzo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hivyo wale waliofundishwa kufundisha wanafundisha, lakini na wale walimu wao, wale walimu wa walimu nao wanashiriki katika mafunzo hayo. Sasa muunganiko wa hatua hizo, uzoefu umeonyesha kwamba nadhani wanapata umahiri wa kutosha kuweza kulikabili jukumu la uandikishaji katika ngazi ya vituo.
Nataka kufahamu kuhusiana na waangalizi au mashirika ya kimataifa yanakuja kuangalia uchaguzi, mwenendo wa uchaguzi kwa Tanzania bara na hata Zanzibar pia, kwa sababu mwaka 2015 tulishuhudia waangalizi hawa hawa ambao tunawasikia leo walikuja wakasimamia uchaguzi, wakafanya kazi zao na wakatoa ripoti kule Zanzibar kwamba uchaguzi umekuwa wa huru na haki, na wakaondoka. Hatukusikia ripoti yoyote kwamba nini kimefanyika kwa maana ya baada ya kutoa ripoti yao. Lakini tume ya uchaguzi Zanzibar NEC chini ya mwenyekiti wake wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi Jecha Salum Jecha alikwenda kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar, lakini pia akafuta pia uchaguzi wenyewe. Lakini wakati huo nyuma ripoti zilionyesha kupitia hawa waangalizi wa kimataifa wanadai kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Sasa lengo nilitaka kufahamu kama walitoa ripoti ya kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, na kwa nini ripoti uchaguzi tena umefutwa? Manake nini? Tafsiri yake ni nini? Lakini pia wanagharamiwa na nani na hatua gani huwa zinachukuliwa kwa watu ambao wanatoa ripoti ya uongo ambayo imedhihirika na tume ya uchaguzi Zanzibar? Sasa na kwa Tanzania bara ni kutaka kujiridhisha kwamba wao kama tume wamejiandaje kuhakikisha wanakabiliana na vitendo kama hivi.